Ya ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi au Morning Light ambacho kinakuja kutoka hapa Gilgali. Naomba nichukue nafasi kwa salimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwakaribisha katika kipindi hiki ambacho tunacho tena asubuhi ya leo. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali. Ninajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema na kuna mambo mema ametukusudia. Kwa nachukua nafasi kuwatakieni siku njema sana, siku ambayo imejaa baraka za Mungu na imejaa mafanikio. Na leo ninalo neno la Mungu tena kutoka katika kitabu cha Yeremia sura 29. Nitaanza kusoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, narudia tena Yeremia 29 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, au Bwana wa majeshi awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya mchukuliwe kutoka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue. Ujumbe nataka kusema asubuhi ya leo, nasema ongezeka usipungue. Ongezeka usipungue. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu na ni kusudi la Mungu kuona watu wake wanaongezeka katika nyanja zote za maisha yake, za maisha yao, kuanzia maisha ya kiroho, nyanja za maisha ya kiroho. Ni mpango wa Mungu na ni mapenzi ya Mungu na ni nia ya Mungu kuona watu wake wanaongezeka na si kupungua. Katika nyanja za kihuduma ni mapenzi na mpango wa Mungu kuona watu wake wanaongezeka na si kupungua. Mungu anataka aone watu wake wakiongezeka na ana kazi ya kuwafanya watu wake waongezeke na si kupungua. Katika nyanja za kifedha na uchumi kwa ujumla, Mungu anataka aone watu wake wakiongezeka na si kupungua. Ndio maana Biblia inasema, Mungu akiwa anawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 8, anawaambia kwamba mtakapofika katika nchi ambayo nimewaahidia kuwapa, huko mtakapojenga nyumba mkakaa, halafu na fedha zenu zikaongezeka na dhahabu zenu zikaongezeka na ng'ombe zenu zikaongezeka na kondoo zenu zikaongezeka na kila mlicho nacho kikaongezeka. Maneno hayo yanamaanisha kwamba Mungu ni kusudi lake kwamba watu wake waongezeke katika vitu vinavyoendana na uchumi, waongezeke, waongezeke. Utakapoongezeka, watu wanatakiwa kuongezeka, mali zao zinatakiwa kuongezeka, fedha zao zinatakiwa kuongezeka, na kila walicho nacho kinatakiwa kuongezeka. Elimu zao zinatakiwa kuongezeka, umaarufu wao unatakiwa kuongezeka, hekima zao zinatakiwa kuongezeka, maombi yao yanatakiwa kuongezeka, mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu yaliyomo ndani mwao, yaliyomo juu yao yanatakiwa kuongezeka. Kila walicho nacho, mahusiano yao yanatakiwa kuongezeka, upendo wao unatakiwa kuongezeka, amani yao inatakiwa kuongezeka. Kila kitu katika maisha ya watu wa Mungu kinatakiwa kuongezeka. Sasa hapa kuna watu walikuwa wamechukuliwa mateka, na mtu yeyote akiwa kwenye vita, mara zote wazo linatangulia, hata kama hajapungua anaamini anaelekea kupungua, kwa sababu kuna vita. Watu wanajua kwa kuwa ni vita, kinachofuata ni kupungua. Kwa hiyo walijua kwa kuwa wameshapigwa kwenye vita na wameshachukuliwa kwenda kuwa mateka kwenye nchi nyingine, walichoanza kutarajia ni kupungua kiuchumi, kupungua kiidadi, kupungua heshima, kupungua amani, kupungua vitu vyote kupungua, maana watakuwa watumwa wa watu wengine. Walitegemea kupungua, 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 kupungua. Na ninapozungumza kipindi cha asubuhi ya leo, najua kuna watu wako kwenye vita vya namna mbalimbali, kuna watu wako kwenye hali ya ugumu wa namna fulani katika maeneo mbalimbali.
Asubuhi ya leo nipo nikikutabiria kwamba hautapungua bali utaongezeka. Ni mapenzi ya Mungu na ni ujumbe wa Mungu wako unaokuambia kwamba ukaongezeke na wala usipungue, ukaongezeke. Wewe chukua imani yako, fanya yaliyo katika uwezo wako, yafanye, wala usikate tamaa. Ndio unajua sababu za kupungua zinatokana na kukata tamaa. Mtu anaanza kujihesabu mdogo, anaanza kujihesabu asiyeweza, anaanza kujihesabu asiye na sifa, anaanza kujihesabu asiyesikilizwa, anaanza kujihesabu asiyethaminika, anaanza kujihesabu asiye na nafasi. Mawazo ya namna hiyo yakianza kutawala fikra zako, utaanza kupungua. Ndio kwa hiyo si Mungu amekupunguza wala si hali hizo zimekupunguza, lakini ni fikra ulizojiingizia kwenye nafsi yako na kwenye fahamu zako zimeanza kukupunguza. Unaenda ukipungua kwa sababu umeanza kufikiria kwamba wewe ni wa kupungua wala si wa kuongezeka. Umeanza kujiweka kwenye fungu la wanaopungua wala si fungu la wanaoongezeka, kwenye fungu ambao vitu vyao vinaendelea kupungua na si kuongezeka. Lakini Biblia inasema hata ungekuwa kwenye vita, unaona viashiria vinavyoweza kusababisha kupungua. Biblia inasema fanya yaliyo upande wako, panda miti. Jina la Yesu libarikiwe. Anawaambia pandeni miti, msijiite tu watu wa mateka, panda miti mkale matunda. Msijitazame kimateka mateka, tafuta viwanja, jenga nyumba mkakae. Msione ninyi hamna nafasi, hamna sifa ndani ya nchi, kwa hiyo hamwezi hata kujenga nyumba, ninyi mtatumikia watu wengine. Mungu akawaambia tafuta viwanja, jenga nyumba. Akawaambia tafuta mashamba, panda miti ya matunda, mwanze kula matunda. Akawaambia oweni, oweni wake, oweni wake, mkazae wana na binti, na mkipata wana binti huko na wenyewe wakikua, waozesheni waume au wake, unao wazae wana na binti wakaongezeke. Akasema nendeni huko mkaongezeke na wala msipungue, mkaongezeke huko na wala msipungue. Na ndio ujumbe wa Mungu kwako asubuhi ya leo, huko kazini kwako ukaongezeke na usipungue, huko masomoni kwako ukaongezeke na usipungue, huko kwenye biashara zako ukaongezeke na usipungue, huko kwenye mipango yako ukaongezeke na usipungue, katika yote ambao unayaendea asubuhi ya leo kwenda kuyatenda katika majukumu yaliyoko mbele yako, nenda ukaongezeke na wala usipungue katika jina la Yesu. Na neema ya Mungu iwepo juu yako kukuwezesha na kukuongeza katika kila jambo kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu, amen. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi, napatikana Gilgal. Namba yangu ya mawasiliano ni 0754 81 72 12. Mungu akubariki na kutakia siku ya baraka. Tuombe. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu ya ujumbe niliotamka leo, na mimi naomba katika jina la Yesu, kila force zilizokuwapo zikipunguza watu wako, zikipunguza fedha zao, zikipunguza wateja wao kwenye biashara, zikipunguza akili zao kwenye masomo, zikipunguza ufanisi wao kwenye kazi, na kila kitu kikiongeza, kikipunguza upendo wao kwenye mahusiano yao ndani ya familia zao na ndani ya maeneo yao ya kazi. Kuanzia sasa hivi nakataa nguvu ya kupungua na nguvu iliyokuwa inasababisha kupungua, ninaikataa na kuivunja katika maisha ya watu wako wanaofuatia kipindi hiki, lakini nguvu inaweza kuwaongeza ikapate kuwakalia juu yao kila moja katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.